Unajua timu lazima uiangalie kuanzia nje kwa maana ya profile yake, lakini uingie ndani. Kama ulivyosema, unapozungumza klabu bingwa barani Afrika, unapotaja ili hali, kila mmoja mtu wa mpira anajua unazungumza nini. Kama tunasema Simba ni next level, basi wale ni next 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 level kwa maana ya uwezo wao na wana profile kubwa, lakini pia wameinvest sana kwa maana ya kutengeneza timu ya ushindani, na kama ulivyosema wametoka kwenye klabu bingwa ya dunia, ni kitu tofauti sana. Kwa hiyo kama watakuja na ile image na watakuja na feelings hizo za kucheza kwenye klabu bingwa ya dunia versus timu ngumu kama Bayern Munich na nyinginezo, maanake ni kwamba watakuja kucheza na Simba katika mazingira ambayo watakuwa na confidence sana. Sasa faida walionayo Simba ni kwamba endapo wale watawaunderrate Simba, basi inaweza kuwa ni faida kwa Simba, lakini endapo Simba watacheza competitively, kwa maana ya kwamba wanawaheshimu Al Ahly, tutaona mechi moja kubwa mno, kwa sababu National Al Ahly au Waarabu kwa ujumla wake wana mbinu sana wanapocheza ugenini, wanaelewa sana, na kwa sababu wenzetu wamekuwa wanakwenda mara kwa mara back to back, tofauti na timu zetu ambazo tukifika hatua ya makundi basi ndo vigelegele, ndo shangwe, ndo tunazungumza kutwa kucha. Lakini wenzetu utamaduni wao ni ligi, ni hatua ya makundi, semi finali mpaka finali. Kwa hiyo unaweza ukaona ni watu ambao wanahitaji Simba kucheza kwa maarifa mengi. Al Ahly watatamani kurudi walikozoea kwenda kwenye finals. Kwa hiyo kama ndio hivyo, maana yake ni kwamba utakuwa ni mpira wa ushindani, wakijua na faida ya kucheza kwanza nyumbani, ugenini, alafu anakwenda kumalizia ugenini. Kwa hiyo na wasiwasi nataka kucheza mpira wa kimbinu sana kuhakikisha kwamba na maintain draw hata ikibidi, kutokana na ukali wa Simba safari hii, ili waweze kwenda kutafuta matokeo watapokwenda Cairo huko nchini kwao Misri.
Shukrani mwalimu.
Asante.